Safi sana. Maana huyo mwanamke anataka kujifanya mjanja. Sasa nataka muhakikishe mnampoteza kabisa.
Sawa bosi, limeisha hilo.
Oh my son. Simba. Bado umelala?
Hapana dadi, nipo nimejilaza tu. Shikamoo.
Marhaba kijana wangu. Sasa mimi natoka kidogo.
Sawa, hamna shida. Uwe na kazi njema.
Shukrani. Na wewe uwe na siku njema.
Shukrani.
Vipi Agu, umeenjoy chai? Alafu Agu, hivi unajua kuwa unavutia sana. Karibu.
Asante, samanini, nimewavamia, naweza kuingia?
Usijali, ingia tu. Agu, unaenda wapi tena?
Acha tu mimi niwahi zangu.
Lakini si utarudi?
Yeah, hamna shida.
Okay.
Mzigo mzito, moyo wangu unalia, eu Mungu wangu nitazame kwa hili fungu nalopitia, niwe umeliruhusu au ni ya Bwana.
Ungependa kuwa mwigizaji wa kimataifa ama unapenda sanaa ya uigizaji na hujui pa kuanzia? Fursa ni hii. Chinga Media Company Limited inakuletea programu maalum inayoitwa Chinga Media Acting Masterclass. Hapa utapata darasa la uigizaji ngazi ya kimataifa, yani International Acting Course. Mafunzo yataanza Novemba 2025 hadi Januari 2026. Gharama za kutuma maombi ni shilingi 10,000 tu za Kitanzania. Tupigie namba 0685968463. Kumbuka, baada ya kumaliza darasa letu, watakaofanya vizuri watapata nafasi ya kushiriki kazi za Chinga Media. Chinga Media, hii ni Levels.
Jamani, mnaona pale?
Wewe vipi, umekosea mlango?
Wala, kwani mimi kipofu jamani?
Alafu wewe kaa mbali kabisa na mimi. Sitaki mazoea.
Ila Chike, ujue una haja kabisa ya kunichukia hivyo.
Wewe ni nyoka. Kaa mbali.
Huo ni mtazamo wako Chike. Mimi siwezi kukulaumu. Ila ungeamua kuvaa viatu vyangu na uhakika ungenielewa.
Mimi kukuelewa na kuwa karibu na wewe, sahau kabisa. Jini mkatakamba wewe.
Mimi naweza kuwa mbaya na ukaniita vyovyote unavyotaka. Ila tambua, mimi sina kosa lolote. Babako ndo chanzo cha kila kitu.
Alafu wewe koma kabisa tena kumzungumzia mzee wangu vibaya. Na usitegemee tena mimi kuja kuwa na ugomvi na mzee wangu kwa sababu yako. Hilo sahau Nicole.
Hata mimi mwenyewe furaha yangu kubwa ni kuona nyinyi wote mkiwa na amani na furaha humu ndani. Ila tatizo, hii familia ina siri nyingi nzito.
Unamaanisha nini?
Namaanisha mama yako mzazi yupo hai. Tena yupo hapa hapa mjini.
Umekuja kununua nyumba? Haiuzwi. Hii nyumba ni ya mama yake Mima, atakuchapa wewe. Chapa.
Kwenye magonjwa na uzima nitakuwa nawe, tuongozane yote kwenye jalala, nikuogeshe, nikuvishe, nikulishe. That's my true love, sina sababu za kukutenga, wala sina sababu kuwa mbali nawe. Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa. Na, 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 na. Na, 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 na. Na, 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 na. Last chance.
Unajua sijakuelewa na umenichanganya.
Nimekuchanganya na nini Chike? Au kwa kuwa nimekwambia ukweli?
Wewe ukweli umeutoa wapi?
Wala usitaki kujua nimeutoa wapi. Ila tambua mama yako yupo na baba yako anajua ukweli, ila hataki kukwambia.
Mbona mimi mzee aliniambia mamangu alifariki nikiwa mdogo sana.
Alishawahi kukuonyesha kaburi lake? Haya, mimi nipo zangu ndani, nataka nilale kidogo.
Vipi? Mbona tangu nabadilisha nguo unanishangaa? Au sijapendeza?
Hamna. Nashangaa ndege mjanja amenasa kwenye tundu bovu. Sijui mwenzangu umekamatika na nini na kile kijitu kifupi.
Ndo nishapenda sasa.
Na haya mfano sasa, jamaa yako akijua kinachoendelea.
Kikweli mimi sijali. Ninachokisikiliza ni moyo wangu tu unataka nini.
Makubwa. Kweli uchawi upo.
Wala sijalogwa shoga yangu. Ni moyo tu ndo umeamua.
Aya. Mimi sitaki hata kushauri.
Na wala sihitaji ushauri wako.
Haya bana, utajua mwenyewe.
Vipi ulikotoka kuonana na huyo jamaa yako?
Yaani msimamo wake bado ni ule ule. Kasema nikiendelea kuwa na hili tumbo nisimtafute kabisa.
Kwa hiyo umeamuaje sasa?
Amenipatia pesa nikatoe. Hata hivyo sina namna, inanibidi nitoe tu. Maana naona kwanza inaniletea mikosi.
Ningeshangaa maana hata ufanani kuwa mama.
Kwa nafanania kuwa baba.
Sina maana hiyo. Yaani maana yangu ni kwamba bado muda wa wewe kufanya hivyo.
Yaani najuta kweli. Na nikitoa hii mimba simtaki tena huyo madevu.
Kesho nenda kaitoe.
Hapana, kesho mbali, twende sasa hivi. Maana hata daktari aliniambia hata leo ni sawa. Mimi tu ndo nilikuwa najifikiria.
Yamekuwa hayo tena.
Ngoja nikabadilishe nguo na we toa hicho kitambaa chako, maana sikipendi kama nini.
Usijali.
Leo mzee akirudi lazima niambie tu ukweli. Mama yangu yuko wapi?
Huyu Bendera anataka nini tena? Kazi yake kila siku ni kulia shida tu. Mimi mwenyewe nishavurugwa bana. Ah.
Ima,
Wewe.
nakuomba tuondoke wote. Please, nielewe. Ima, usiniache.
Wala sina sababu kuwa mbali nawe. Mungu yupo kati yetu, takuwa sawa. Na, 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 na. Na, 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 na. Na.
Karibu.
Ndugu yangu, kumbe lako ni mbaya namna hii.
Acha tu mwanangu, najisikia vibaya.
Du, pole sana.
Nilijua usingepaelewa jinsi nilivyokuelekeza.
Amna, si unajua mimi mtu wa Uswahilini.
Vipi tena, imekuwaje mchongo umefeli?
Jamaa niambia na changamoto za kiafya.
Sasa umekwambia shida ni nini?
Mimi mwenyewe nashangaa hajaniambia shida ni nini. Inawezekana ni figisu tu. Kuna wengine wamepita pale afu ni vimbaumbau. Mimi nashangaa na mwili wangu wote huu. Eti wanasema kwamba na changamoto za kiafya. Twende kupeleka hospitali.
Tatizo hela ndugu yangu, yani sielewi.
Twenzetu. Pesa mimi ninayo. Jamaa alinipa kifuta jasho kidogo. Kaenda kutusukuma mbeleni.
Poa, ngoja twende ndugu yangu.
Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia. Nikipewa nyingine.
Wewe. Yule si Mima?
Ndiyo, ni yeye kabisa.
Tumsogelee karibu.
Maskini Mima, sijui amekutwa na nini.
We naye unamsikitikia nini? Ni ndugu yako yule. Twende.
Ikiwa baya unamfanya mwenzako, kesho atakurudia. Nikipewa nyingine, nafasi nyingine, nitajifunza pengine, makosa sitorudia.